Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Na haitoki kokote kule. Sasa hakuna shinikizo lolote kutoka kwa Marekani. Wakati Trump anaongea na vyombo vya habari jana, alihojiwa anasema kuwa shujaa wangu mimi ni Netanyahu. Yani Netanyahu ni shujaa wangu na mimi nafanya naye kazi kwa pamoja. Sijui umeelewa. Nilikuwa nikitazama documentary moja ya Mahdi Hassan kwenye Zeteo. Alikuwa akiongea na moja wa Warabu wa kule Chicago, Marekani. Yes, alikuwa ni wa Chicago. Alikuwa akizungumza naye. Oh, no, sio Chicago, ilikuwa ni wa Michigan. Mnakumbuka wakati wa kampeni za uchaguzi kati ya Kamala Harris pamoja na Donald Trump, Kamala alishindwa kusimama kusema kuwa anaweza akamaliza vita. Aliunga mkono Israeli moja kwa moja. Trump alichokifanya, alikwenda Michigan, akakutana na jamii ya Warabu, akawaambia kuwa mimi ndio suluhu na mimi ndio nitamaliza matatizo ya Mashariki ya Kati, mkinichagua tu na vita zote zitakuisha. Kwa hiyo Warabu wengi kule Michigan walimpigia kura Donald Trump kwa kuamini kuwa Trump alikuwa anaenda kumaliza mzozo ule, na akawaridhisha kabla hajaingia madarakani. Makubaliano yalifikiwa tarehe 15 ambayo utekelezaji wake ulianza tarehe 19, siku moja kabla ya yeye kula kiapo, huku akijisifu kuwa yeye ndio aliyesababisha usitishaji huo utokee. Sasa nilikuwa nikisikiliza documentary Zeteo, Mahdi anamuuliza yule mmoja wa viongozi wa juu kabisa ambao ndio walikuwa akimfanyia kampeni Trump, anamuuliza vipi, tunaweza kuendelea na hili au vipi? Nimemsikia akilalamika kuwa kama kuna usaliti mkubwa ambao Trump amewafanyia. Bila shaka kama ulinifuatilia wakati huo, nililizungumza mapema kuwa Trump sio vile anavyowaambia. Trump ni mtu asiyeaminika. Trump kile anachokiongea leo sio atachokiongea kesho. Kile anachokiongea leo sio atachokiongea. Ndio maana wachambuzi wa kimataifa wamehoji baada ya kauli ya kusema kuwa Marekani itatoa usalama kwa Ukraini. Wamehoji kuwa je, Trump anapaswa kuaminika kwa sababu amesema hilo? Chukulia kuwa kabla ya saa 48 tangu kauli yake alivyoitoa, tayari amesema kuwa Marekani haitopeleka kikosi cha ulinzi. Hali ya kuwa mbele ya vyombo ya wanahabari pale alisema kuwa Marekani itahakikisha usalama wa Ukraini. Lakini tayari vyombo vya habari leo vinaripoti kuwa Trump kaisha sema kuwa Marekani haitopeleka wanajeshi wake kwenye mpaka wake na Urusi, isipokuwa usaidizi pekee ambao Marekani atautoa utakuwa ni usaidizi wa udhibiti wa anga, njia ya anga ndio atatoa usaidizi huo, lakini hawezi kutoa usaidizi wowote wa kupeleka kikosi cha askari wa Marekani kwenye mpaka wake na Ukraini. Huyu ndio Donald Trump ambaye hugeuza kauli zake leo, kesho, kesho kutwa. Ni mtu ambaye hauwezi ukamwamini kwa sababu ni mtu ambaye anageuka geuka mno. Ni mtu anayegeuka geuka sana. Sasa mambo yanaendelea kuwa mengi sana, na nilikuwa napitia taarifa moja nikajiuliza, ukiukwaji wa maadili wa ulimwengu umekuwa mkubwa sana. Nadhani ulimwengu utakuwa umepita kwenye kipindi kifupi sana cha kusimika kwa maadili, yani kusimama kwa maadili na viongozi kusutwa na dhamira na viongozi kusimama na haki. Nadhani ulimwengu umepita kipindi kifupi sana, lakini inawezekana hata kipindi ambacho kifupi tulikuwa tunashuhudia haya, huenda tulikuwa tuko nje ya teknolojia, kwa sababu nje ya habari. Kwa sasa tunapata habari nyingi, kwa hiyo tunaweza tukayaona mambo mbona ni mengi sana, kama vile watu wanasema aisee, watu wanakufa sana siku hizi.
Hawafi sana, ni watu staili ile ile. Kwanza ongezeko la watu ni kubwa, lakini pia taarifa tunaziona sana. Leo hii watu wanasema aisee, magonjwa yamekuwa mengi, yani huyu unasikia taarifa ya huku na matukio yamekuwa duniani mengi. No, yalikuwepo toka zamani, lakini upashwaji wa kufahamu nini kilikuwa kinatokea sehemu fulani ilikuwa ndio kazi. Lakini leo hii umeshika nini kifaa chako tu device, unapokea dunia nzima, yani umeishika ulimwengu mkononi. Nakumbuka hii kauli ya kuwa tunataka kuiweka dunia kiganjani aliitoa Bill Gates mwaka 2000 kwenye mkutano, ulikuwa ni mkutano wa teknolojia, nimeusahau ulikuwa ni mkutano, lakini I was young, nakumbuka nilikuwa kijana mdogo sana, na japo kwa nilikuwa nimeshaanza kufuatilia haya mambo. Wakati Bill Gates anasema kuwa tunakusudia kuiweka dunia kiganjani, katika umri wangu ule na wakati huo ukubwa wa teknolojia haukuwa mkubwa, yani hatukuwa tumefika kwenye hicho kiwango. Mimi nilikuwa nikishangaa tu kuwa aje unakuwa dunia ipo kiganjani, unaiwekaje? Leo hii nikikaa sasa ndio naelewa kauli ya kuwa ulimwengu unakuwa kiganjani, kuwa unaweza ukauona ulimwengu. Leo hii ukishika simu yako, mchawi wanasema ni data, uwe na data tu basi. Ukiwa na data ndio mchawi, kuwa utauliza chochote, utajibu chochote, swali lolote litakuja pale pale. Unataka maswala ya kidunia, unataka maswala ya kidini, fatwa sijui nini, yani kila kitu ukiuliza. Yani nimeshangaa, nimeingia ChatGPT huko mpaka nimeuliza Ibrahim Rahby ni nani, watakwambia Ibrahim Rahby ni nani ukienda ChatGPT. Mpaka mimi nipo huko, yani ukiuliza ni nani watakwambia huyu ni fulani na anafanya kitu fulani, na hata huelewi ni nani aliingiza hizo na ufanya. So huko ulimwengu ndio ulikofikia. Sasa miaka miwili iliyopita au mitatu, serikali ya Uingereza ilianzisha kitu kimoja ambacho ilikuwa ni serikali ya wa conservative kama mnakumbuka, ilikuwa na mpango wa kuhamisha wahamiaji kuwatoa Uingereza na kuwapeleka Rwanda. Ulimwengu ulipiga sana kelele kuwa hii haiwezekani, hii haiwezekani, na mpaka ikafikia Uingereza ikatangaza kujiondoa kwenye mahakama ya haki ya Ulaya kwa sababu mpango wa Uingereza ulikuwa unashindana na sheria ambazo zilikuwa zinasimamiwa na mahakama ya EU wa kuhamisha watu kuwatoa sehemu moja. So mpango ule ulikuwa unaratibiwa na wa conservative, na Uingereza tayari ilikwisha peleka fedha nyingi kwa Rwanda, na Rwanda ilikuwa imeshaandaa kabisa maeneo kuwa hawa watu watafikia hapa, na ilikuwa inakusudiwa, kuna ndege zilikuwa zimeshaanza na watu waliotakiwa kuhama tayari, uratibu ulikuwa tayari umeanza kuwahamisha kutoka sehemu nyingine. Hawa walioingia madarakani hivi sasa hawa Labour walikuwa wakipinga huo mpango, na ilipotokea uchaguzi ambao ulimalizika walioondoka Rishi Sunak ambaye alikuwa ni mconservative muhafidhina, wakaingia Labour wakaufuta huo mpango, wakasema hili haliwezekani na tunarudi huko huko. Lakini nimepitia taarifa moja ambayo inafuata vile vile, ndio ninaposema ukiukwaji wa maadili umevuka kiwango. Sikia taarifa hii inasema hivi: Uganda imekubaliana na Washington kuwachukua wahamiaji kutoka nchi za tatu wanaofukuzwa kutoka Marekani. Hii taarifa imeandikwa na CBS Jumanne ikinukuu nyaraka rasmi za ndani. Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump umefuatilia mikataba ya makazi mapya ya nchi ya tatu ili kuwafukuza wanaotafuta hifadhi kama sehemu ya msako mpana dhidi ya wahamiaji haramu, licha ya ukosoaji mkubwa na maandamano makubwa yanayoendelea. Makubaliano hayo na Uganda, kulingana na CBS, yatashuhudia nchi hiyo ya Afrika Mashariki ikikubali idadi ambayo bado haijabainishwa ya Waafrika au waasi waliofukuzwa waliokuwa wamedai kupata hifadhi kwenye mpaka wa Marekani na Mexico, ili mradi hao watu hawana historia ya uhalifu. Makubaliano tofauti kati ya Washington na Honduras yaliripotiwa kuruhusu taifa hilo la Amerika ya Kati kupokea mamia ya watu waliofukuzwa kutoka nchi zinazozungumza Kihispania. Kulingana na kituo hicho, Honduras imekubali idadi ndogo ya watu waliofukuzwa huku mamia tu idadi ya mamia itafika kwa miaka kadhaa, ingawa hati zinaonyesha inaweza kukubali zaidi. Mnakumbuka Marekani ilipeleka wale wahalifu kule Honduras ambao walitajwa kama walikuwa wametoka Venezuela kama 200 na kitu hivi, mwanzo tu Trump alivyoingia madarakani. Sasa angalau nchi kadhaa zimeripotiwa kukubali kuchukua watu waliofukuzwa ambao si raia wao wenyewe. Mapema mwezi huu, jirani ya Uganda, Rwanda, Ilifikia makubaliano na ikulu ya White House kukubali hadi watu 250 waliofukuzwa nchini humo Marekani kama malipo kwa ruzuku ya Marekani. Msemaji wa serikali ya Rwanda, Yolande Makolo, alisema Kigali itaidhinisha kila mtu aliyependekezwa na makazi mapya. Idara ya usalama wa ndani wa Marekani iliwafukuza wahalifu watano hadi Eswatini wiki kadhaa baada ya kuwatuma wengine wanane kwenda Sudani Kusini iliyokumbwa na vita. Maelezo ya makubaliano na nchi zote mbili hayajafichuliwa. Ikulu ya White House hapo awali ilibatilisha visa zote za wenye hati za kusafiria za Sudani Kusini na kusitisha utoaji mpya, ikisema hatua hiyo inaweza kupitiwa upya pindi nchi hiyo itakaposhirikiana kikamilifu katika kuwapokea raia waliofukuzwa. Mnakumbuka huu mgogoro niliwahi kuwaletea wakati Marekani alifunga visa za Sudani Kusini. Ni kwa sababu Sudani Kusini walimkataa mtu mmoja aliyesafirishwa na Marekani kuletwa Sudani Kusini. Sudani Kusini wakidai kuwa huyu sio raia wa nchi hii, huyu yeye uraia wake ni Kongo. Lakini sasa yeye anadai kuwa mimi mama yangu ni asili yake Sudani Kusini. Kwa hiyo Sudani Kusini walimkataa huyo mtu, wakataka wakamrudisha Marekani kuwa huyu sio wa kwetu. Marekani ikalazimisha kuwa huyu mtu ni wenu. Sasa walivyogoma ndio Marekani ikafunga visa za Sudani Kusini. Kwa hiyo kadhia ilitokea wakati huo. Msimamo wa Trump barani Afrika unavyoelekea. Nigeria imetangaza kuwa yenyewe haitakubali wahamishwaji wa kigeni kutoka Marekani. Yusuf Tuggar, waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo lenye watu wengi zaidi barani Afrika, alishutumu utawala wa Trump kwa kutumia vizuizi vya visa na upandishaji wa ushuru kushinikiza nchi za Kiafrika kuwakubali wahamiaji, ikiwa pamoja na baadhi kutoka magerezani moja kwa moja. Washington imeweka vikwazo vya usafiri kwa maafisa kadhaa wa Uganda kutokana na madai ya rushwa na ukiukwaji wa haki za binadamu kufuatia Kampala kupitisha sheria ya kupinga ushoga ya mwaka 2023 na kuiondoa nchi hiyo kutoka katika mpango wa biashara na sheria ya ukuaji wa fursa ya Afrika bila ushuru AGOA. Mnakumbuka nchi nyingi zimetajwa kuongezwa ushuru na nchi nyingi zimetajwa zilitolewa listi ya nchi nyingi kutopokea visa za Marekani. Ndani yake kuna hizi ajenda, na nimewaambia mara kadhaa kuwa wakati Brazil anapigwa vikwazo na Marekani kwa kisingizio kuwa bwana Bolsonaro mnamuonea, lazima achiwe huru, haikuwa lengo hilo. Lengo lilikuwa Brazil inataka kujiunga na mahakama ya ICJ.
Rahby Digital, haki na ukweli.